Hivi umeshawahi kujiuliza jamani, kwa nini hata kwenye Biblia au sijui ndo mambo ya dini wameandika kwamba Mungu alimuumba nini Adamu kwanza, akamuumba mwanamke mtu wa mwisho? Kwa nini? Kwa sababu Mungu alijua mwanamke hana huo uvumilivu wa kusubiri, ndio maana akamuumba wa mwisho kabisa, wakati kila kitu tayari kipo, kila kitu tayari kimeshawekwa, yani chakula, sijui matunda, mboga mboga, maisha tayari vipo, ndo akamuumba wa mwisho, kwa sababu anajua kabisa wanawake hawana muda wa kusubiri. Sio tu muda, hawawezi, yani hatuna hiyo energy ya kukaa kusubiria. Sasa wewe mwanamke ambaye unamvumilia mwanaume ambaye unasubiri ajipate, umeitoa wapi hiyo? Huoni kwamba unajipa wewe majukumu ambayo yani yanakukosti afya yako ya akili? Ndio maana wanaume wanaona wanawake wote mnaowavumilia nyie understanding girlfriend, unaona kama wanawake wajinga. Yani sometimes hata akikaa mwenyewe, yani I'm sure, yani anajiuliza huyu mwanamke ana akili timamu kweli? Ndio maana hata akijipata anakuacha, kwa sababu wewe una represent umasikini kwake, una represent kama mtu ambaye hajielewi, kama mtu ambaye hana akili timamu. Unakubalije kuwa na mwanaume ambaye hajiwezi, mwanaume ambaye hakuhudumii, mwanaume ambaye haendani na standardi zako? Unampa discount, unamhakikishia hujiamini, huna thamani. Kwa hiyo wewe unadhani kwa nini akipata pesa anaondoka? Kwa sababu gani? Hawezi kuwa na mwanamke ambaye hajui thamani yake. Lazima ataenda kwa wanawake ambao hawajamuona wakati anateseka, kwa sababu anajua wakati anateseka hastahili. Wanawake wanasema jamani, wanaume ambao hawana hela, wanaume fukara hawastahili wanawake, wanastahili mwanamke wa aina yako wewe, ambaye uko tayari kuwahurumia, uko tayari kuwajenga, uko tayari kuwasaidia. Ndio maana wanaume wanawatumia, wakija kuwaacha mna depression kibao. Kwa sababu gani? Umeenda kinyume na asili. Wewe unamvumilia mwanaume wakati mwanaume ndo alikuwa wa kwanza. Unamvumilia shida na raha mwanaume, unafikiri ndo anakupenda. Anakuona kama hauna akili timamu, anakuona kama mjinga. Yaani anajiuliza like, wow, ni mwanamke wa aina gani huyu anakuwa na mwanaume ambaye ana shida kama zangu. Mwanamke ambaye anajua mimi siwezi kumpa chochote, lakini bado ananiruhusu kulala naye, bado ananipa na mwagia ndani, bado ananipikia, bado ananifulia, bado anahakikisha kila kitu vizuri, bado ananiruhusu nimgombeze. Huyu ni mtu kweli ana akili timamu? Yeye anaona kabisa huna akili, hujielewi. Niliona kuna guy alikuwa anaongelea kwa nini ndoa jamani watu wana nani, nafikiri ni Samir alisema ndoa siku hizi watu wengi wanakufa. Kwa nini jamani? Kwa sababu ya hizo depression. Watu anaenda kukuloga na kuambia kwa sababu gani umemtumia. Mwanamke anaona kabisa ni umekaa na mimi miaka yote umenichezea, ulikuwa unipi kitu, sasa hivi umepata pesa unaenda kuoa mwanamke mwingine, anakuloga au anakufanyia kitu ambacho ni kibaya. Same thing kwa wanaume. Kama mwanaume fukara umemwendekeza maisha yake yote, unampa vitu mserereko, hana pesa, wewe unakubali, unampa kile anachokitaka, wewe upewe unachokitaka. Siku umepata mwanaume ambaye ana pesa, unamwacha.